Bismillahi rahmani rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala alai wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wa ala alihi wa sahbihi wa asfiyai, amma ba'd. Langu jina naitwa Ustadh Maalim Ibn Umar. Karibu mtazamaji wa Rhapta TV, na leo tupo ndani ya Ramadhani ya 10. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyopokewa na Saidina Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, almu'min mir'atu akhihi, kwamba muumini ni kioo cha ndugu yake muumini. Idha raa fihi aiban aslahahu, pindi anapoona dosari yoyote kwa ndugu yake, basi huiweka sawa, huisuluhisha, huitengeneza. Lakini inatakiwa tutazame sifa za kioo. Kioo kina sifa gani? Kioo, unapoamka asubuhi, pengine ukachukua kioo ukawa unajitazama, ukaona dosari katika sehemu ya uso wako, basi ile dosari kwa haraka zaidi unaweza ukaitoa, ukaweza kutafuta utaratibu wa kuweza kuitengeneza na kuiondosha. Ndiyo sifa ya kioo ilivyo. Lakini pia sisi tunacho kioo chetu kikubwa ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote sisi tunamuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ndiyo kioo chetu, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba Bwana Mtume amekuwa kwetu sisi ndiyo kioo chetu cha kuweza kukitazama, ndiyo kioo chetu cha kuweza kuangalia zile tabia, matendo na amali zote zilizokuwa nzuri tunazichukua sisi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tumetazama sifa za kioo kwamba pindi unapoona dosari yoyote ukajitazama katika kioo ukaona dosari, basi kwa haraka zaidi unaweza ukaiondosha ile dosari. Ndivyo hivyo hivyo inatakiwa kwa muumini kutengeneza dosari iliyopo katika kwa muumini mwenzie. Akiona pindi anapokwenda katika jambo ambalo si la sawa sawa, basi anatakiwa aweze kuiondosha. Lakini tumehusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba dosari inaweza kuondoshwa ni ile dosari inaonekana kwa dhahir. Hatuwezi tukaondosha ile dosari ambayo ipo ndani, kwa sababu sifa za kioo tumesema kioo kinaonyesha yale mambo yaliyokuwa nje. Hakiwezi kioo kikakuonyesha yale mambo yaliyokuwa katika nafsi. Kioo hakiwezi kikakuonyesha mambo yaliyokuwepo katika akili ya mtu. Kwa hivyo ili kujiepusha na yale mambo ya dhana mbaya, kama Bwana Mtume alivyosema sehemu nyingine, iyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabul hadith, kwamba tujiepushe na dhana, kwamba hakika ya dhana ni maneno ama ni mazungumzo ya uongo. Kwa hivyo ili kuepuka na dhana hii mbaya, basi tuweze kutengeneza, kusuluhisha yale mambo ambayo yanaonekana kwa dhahir. Tupo ndani ya Ramadhan, kila jambo lolote la kheri unalolifanya basi malipo yake yanakuwa ni mara mbili zaidi. Kama sehemu nyingine aliposema Bwana Mtume, man dalla ala alkhairi kafailihi, yule mwenye kujulisha jambo la kheri ni kama vile amefanya. Kwa hivyo utakapomjulisha, utakapomuelekeza ndugu yako jambo la kheri kwa kumtoa katika sehemu ambayo haendi kisawasawa, anakwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa umepata thawabu. Na kwa kuwa tupo katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa kuchuma, mwezi wa kuyachoma madhambi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kututengeneza, kutuweka katika mstari uliokuwa sawa sawa. Tutambue kuwa muumini ndugu yake ni muumini. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.